Lakini vile vile kuna kanuni ya pili inaitwa kutoa na kupokea. Some kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 19, mstari ambao Wakristo wengi wanapenda sana kuunukuu. Atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Wanapenda sana kuutumia mstari huu, lakini hawajui kwamba Paulo alipousema mstari huu alizingatia mambo gani aliposema hivyo. Mtume Paulo anatoa ahadi hii kwa kikundi cha waamini wanaotembea katika kanuni za kutoa na kupokea na kupanda na kuvuna. Kwa hiyo usitumie tu mstari ukidhani utatekelezwa katika maisha yako bila kusoma kifungu kizima ukaona kwamba nani anayeambiwa. Wafilipi 4 mstari wa 15 anasema, nanyi pia ninyi wenyewe mnajua enyi Wafilipi ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea ila ninyi peke yenu. Kwa hiyo kumbe kuna kanisa fulani ambalo limejihusisha katika kutoa na kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa maana hiyo kanuni za Mungu za kutoa na kupokea au kupanda na kuvuna, maana unapopanda siku zote lazima uvune katika kanuni za Mungu. Na ndipo akawaambia basi Mungu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua kanuni hii vile vile kwamba kanuni ya kupanda na kuvuna iko nje ya utoaji wa zaka. Kuna watu wengi wanadhani kwamba akitoa zaka basi baraka zitakuja zote kikamilifu. Zaka ina sehemu yake ya kumkemea yule alaye na milango na madirisha yale yafunguliwe, lakini ili upokee baraka zaidi vile vile unahitajika usisahau kwamba unatakiwa upande ili uweze kuvuna. Kimsingi Paulo anarudia kile ambacho Bwana Yesu alikisema. Tukiangalia katika maandiko kitabu cha Luka mlango wa 6 mstari wa 38, Luka 6:38, unaona kwamba Bwana Yesu anasemaje? Wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe kupanda sio tu kanisani, lakini wapeni watu vitu. Unapopanda utapewa. Kwa lazima uangalie katika maisha yako kwamba una sehemu gani ambayo unapanda katika maisha ya watu. Unapanda nini katika maisha ya watu? Kwa sababu anasema kipimo kile kile ambacho wewe unapima ndicho kipimo utakachopimiwa. Kwa hiyo ukiwapa watu vitu, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa na kumwagika ndicho ambacho kitakuja kifuani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii ni kanuni ya msingi ambayo unaweza ukaisahau ukakuta kwamba katika utoaji wako wewe ukishatoa zaka, sadaka unazotoa hazieleweki. Sadaka zako unazozitoa na jinsi unavyowabariki watu bado uko kwenye kiwango cha chini sana kwenye eneo hilo, kitu ambacho kinasababisha Mungu ashindwe kukubariki, amkemee tu alaye kwenye maeneo fulani, lakini bado baraka haziongezeki kwa sababu kanuni ya kutoa na kupokea hujaizingatia.